Ilipepea sana kwa nguvu zake. Rais Samia alikuwepo juu kwenye rangi ya kijani, mfano wake kama hii.
Ole wako, ghadhabu inakuja. Ole wako, ewe nchi ya dhuluma.
Mnasikia vizuri? Kawaambieni watu waje, liko jambo ambalo huu mji utastaajabu. Liko jambo huu mji utastaajabu kama hautainama mbele za Mungu. Waambieni watu waponye nafsi zao, wasiponye nafsi zao. Sikieni wana maombi, kabla sijawaelezea ambacho napaswa kusema sasa hivi. Mwanza na Tanzania mmepewa miezi 12 kuitengeneza Tanzania. Baada ya hapo kuna adhabu. Jana usiku niliambia hivi, iambie Tanzania nimeipa miezi 12 tu, wasipoomboleza mtalipa gharama. Kuna miezi 12 tu, piga hesabu. Huu ni mwezi wa kwanza unaisha, miezi 12 ni kama kawaida tu, lakini kuna miezi 12 ya kutengeneza Tanzania. Hasira ya Mungu imefunika, imefunika. Lile geti limefungwa, geti la rehema Tanzania limefungwa namna hii, halijawekewa komeo. Yesu nikaona amegeuka namna hii, wakati halijafungwa alikuwa amesimama namna hii, halafu analia. Wale malaika nikaona wameamriwa, lifungeni hilo geti, likafungwa, likabaki namna hii, liko hivi. Halafu nikamwona Yesu ametega mgongo, akasema hivi, kiwango cha machozi kitakacholiwa Tanzania ndicho kitakacholingana lile geti lifunguliwe. Kwa hiyo akaniambia, waambie watu hawa wamepewa miezi 12 tu ya matengenezo. Kama mnafikiri na wadanganya, kamuulizeni mnayemwabudu. Haleluya, haleluya. Nililia sana aliposema namna hii, nikamwambia Mungu, ina maana ndivyo umefikia hatua hii kukasirika mpaka hapa? Hakujibu, hakujibu. Akasema tumejikinai, tumejikinai. Wakati wa Yesu kurudi umefika. Nchi hii ndio imebeba wokovu duniani, lakini imesimama, haiko tayari kupeleka. Kwa hiyo Yesu akasema haiko tayari kuona mataifa yanaharibika, yuko tayari kuhamisha wokovu, maana saa ya kurudi inamwamuru kutokea. Ndio Maana akasema waambie wamepewa muda wa miezi 12. Sasa utaelewa spidi unaotakiwa kuwa nayo kuomboleza, ili kila ambacho utakisema hapa ukiondoa. Haleluya. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Askofu Kidenge, ndisi ndio hivyo? Lugenge, Askofu Lugenge. Huyu ni askofu yuko Arusha, huyu baba katika watumishi ambaye wanyenyekevu mimi nimejifunza kwake. Hii juzi aliposikia kuna kongamano Dar es Salaam tulilolifanya, alikuja. Kwa hiyo akaacha msiba, yani siku anatakiwa kuja ukatokea msiba wa nani yao? Wa mchungaji wake, yani yeye ni askofu. Kwa hiyo mchungaji wake sikio akafariki, akamwacha ndani, akaja Dar es Salaam kwenye kongamano la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalieni sana Mwanza, msije mkahukumiwa na watu ambao wanatoka katika mikoa mingine kuja kuomboleza. Machozi hayo yatasimama kama hukumu. Huyo mama aliyekuwa anaimbisha hapa sasa hivi anaitwa Rose, Glory. Glory. Kwa hiyo hao wote nimefahamia nao kule Dar es Salaam. Yeye anaishi Mbeya, kwa hiyo katokea Mbeya kwa ajili ya hili kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiongozi wa mama, si ndio? Katika mkoa huo. Na wengine si bado wanakuja, si ndio? Na wengine bado hawajafika. Wengine wanafika sijui na ndege ya usiku, kitu kama hicho. Sasa angalieni watu wa hapa, madhara ya kutokujua nini uombee wakati wa kuombea taifa kinavyoweza kuleta adhabu juu ya nchi. Andika hiyo, unaandika ndani yake nitakushuhudia, ndani yake nitakuelezea madhara ya kutokujua unachopaswa kuombea wakati unapoombea nchi kinavyoweza kuleta gharama au adhabu kubwa kwa watu. Madhara ya kutokujua unachopaswa kuombea wakati ukiwa unaomba kunavyoweza kuondoa, kunavyosababisha mtu kuingia kwenye gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 unasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye amani, aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako, na kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Alafu mstari wa 16, basi kwa sababu una uvuguvugu Wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa chako. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Angalia anaposema, nayajua matendo yako. Anaposema haonyeshi mtu, anaonyesha matendo, ni baridi, sio yule mtu. Nayajua matendo yako kwamba u baridi. Matendo, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo na kwa malaika, sikia anaposema ni malaika lakini ni baridi, lakini jina lake anaitwa malaika, ambapo Biblia inasema malaika aliwafanya kuwa miali ya moto, aliwafanya kuwa moto, halafu watumishi wake akawafanya kuwa miali ya nini? Sasa huyo malaika ni baridi, matendo yake. Sasa angalia, anayesema mimi ni tajiri si malaika wa mbinguni. Anayesema ni mtu, kwa sababu malaika wa mbinguni hawezi kusema mimi ni utajiri, sina haja na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri, wakati huu ni wa kuombea nchi, lakini usipojua nini unapaswa kuombea. Wakati Yesu ananifunulia haya mambo, aliniletea makosa haya matatu matatu, na kila kosa lina adhabu yake, kila kosa lina adhabu yake. Akaniletea kosa la nchi, kosa la nchi, halafu akaniletea kosa la kanisa, halafu akaniletea adhabu itakayotokea kila mtu. Sasa ili usikiwe, moja yaondoke haya matatu, halafu kabla haujayaondoa, Mungu huwa anatafuta kwa nini yametokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Wakati Yesu ananifunulia haya mambo, nilikuwa nimekaa, ilikuwa jioni, hata mwaka haujaisha. Sasa niseme mwaka jana. Hii mic sijui inamaliza betri, sijajua. Nipeni mic ya kushika hii kama sikii kama nahubiri. Kwa nini yuko mnasikia? Nilikuwa nimekaa, ilikuwa saa moja, saa 12 kasoro jioni, nikaona moshi. Ule moshi ukaingia kule ndani. Kwa hiyo ulipoingia ule moshi, nikauliza hiki ni kitu gani? Sasa mimi nikataka kutoka sebuleni. Nafikiri hapa ndo inaweza ikawa inakaa vizuri, ili niangalie kitu gani wameunguza. Lakini nilipotaka kuinuka hivi kwenye kitanda, nikawa kama nimeshikiliwa na nta. Nitakueleza kwa nini hii mvua inanyesha kwa sasa hivi. Hii, yani hii ambayo sisi mnaifurahia, nitakueleza kwa nini inanyesha. Halafu baada ya hapo nini kinafuata. Kamuulize Farao kama wakati ule anafunuliwa njaa kulikuwa ni wakati wa njaa, ni wakati wa shibe. Lakini ile mvua ndani yake ilikuwa imebeba njaa ya miaka 7. Ni mvua. Anaambiwa kuna njaa. Kwa hiyo ni mvua inanyesha, Wakati Farao anafunuliwa. Sasa na mimi nitakueleza kwa nini hii mvua inanyesha. Nilipojaribu kuinuka hivi, mwili wangu kama umeng'ang'aniwa. Nikaona ghafla mwanga mweupe ukamulika mle ndani. Ndipo nilipomuona Yesu amesimama mbele yangu. Nilipomuona namna hii, nikaanguka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianzie hapa ili uelewe ninakoelekea. Lazima nianzie kwenye maono, maana wewe umenijua kutoka kwenye maono, si ndio? Kwa lazima na mimi nianzie mahali ambapo wewe unataka kupajua ili upaombee. Yesu alipokuwa amesimama mbele yangu akalia, lakini hapa moyoni pake kulikuwa na ramani ya Tanzania. Yale machozi yake yakawa hayatoki huku nje, yakawa yanatoka yanadondokea kule ndani ya ile ramani. Akasema, Tanzania ulipendwa kuliko nchi zingine zote, lakini wakati wa adhabu kwako umetimia. Akasema, nitakuonyesha mambo yatakayoenda kuipata nchi yako. Ndipo akaniinua. Aliponiinua namna hiyo, akasema tazama. Nilipotazama, kitu cha kwanza nilichoona, niliona bendera ya Tanzania inapepea kuelekea usawa huu. Ilipepea sana kwa nguvu zake. Rais Samia alikuwepo juu kwenye rangi ya kijani, mfano wake kama hii, alikuwa kwenye rangi kama hii ya kijani. Moto ulioanza kuiunguza hii rangi, uliunguza huku inapepea. Ilipofika kwenye rangi hii, rangi ya bluu na hii ya njano na hii nyeusi, vyote vikatoweshwa, ikabaki hii ya kijani. Halafu ule moto ukazima. Kwa yule mwanamke aliyekuwepo kwenye ile rangi hakuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na staajabu yale maono, ghafla nikaona upepo ulipanda kutoka upande huu, ulivuma kwa nguvu, ulipeperusha kila kitu, ulipukutisha miti yote, nyasi zake hazikuonekana. Kisha nikaiona ardhi yote imelingana, ikasawazishwa namna hiyo. Wakati huo nawaza, nayaona yale maono. Akaniambia tazama. Nikatazama huko, niliona eneo nilipokuwa nimesimama pakatetemeshwa, palitetemeshwa, vikatokea vipande viwili. Nikaona miji ya huku magharibi ikateketea robo tatu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa na staajabu kile nilichokiona, ndipo nikamuuliza Yesu maana yake. Akaniambia, unataka kujua maana yake? Nikasema ndio, nataka kujua. Nilipomaliza kumuuliza hayo, akasema tazama. Nikatazama, nikaona watu wawili wanazunguka, wanaizunguka hivi nchi. Nikamwambia, unawajua hawa? Nikasema hawa siwajui. Akasema hawa ni malaika waliotumwa Sodoma kuiangamiza Sodoma, wametumwa kwenye nchi yako ili kupeleleza haki kama ipo. Mungu huwa haangamizi hata kama dhambi imepanda kiasi gani, mpaka ajiridhishe. Ngoja nikusomee jambo kabla sijakuelezea ili tuliloanza kulisoma. Mwanzo sura ya 18. Mwanzo 18.
Ule mstari wa 16 unasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichoniijia, na kama sivyo nitajua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anaposema dhambi ya Sodoma imeongezeka, uovu umeongezeka. Swali ni hili, kwa nini anashuka? Nini anaangalia? Anaangalia kiwango cha dhambi kama kimetosheleza adhabu. Kile kiwango cha dhambi kama kimetosheleza adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Akaniambia hivi, kiwango cha dhambi ya Sodoma kilikuwa hakijatosheleza adhabu, ila iliangamizwa kwa sababu ya muombaji kutokujua anachopaswa kuombea. Nasema hivi, wakati Mungu anasema nimfiche jambo nilifanyalo, ikiwa Ibrahimu ni baba atakayewafundisha wana. Angalia Yesu alivyokuja kusema. Alisema hivi, kama leo Sodoma na Gomora ingekuwepo ikayasikia maneno haya ingalitubu. Maana yake hilo neno lilikuwepo, lakini mwenye kulichukua ili Sodoma itubu alipungua. Wakati Ibrahimu anasema wakiweko watano utaangamiza. Sasa angalia, Mungu anamwambia hivi, sitaangamiza. Kwa hiyo kama angalipatikana mmoja asingeangamiza. Mmoja alikuwepo, alikuweko Lutu. Ibrahimu alikuweko. Dunia nzima haikumjua Mungu toka Nuhu mpaka anapatikana, toka watu wanane mpaka Ibrahimu anapatikana, hayupo aliyeliitia jina la Bwana. Kwa hiyo kama ni uovu ulikuweko juu ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia hivi, mimi nilikuja kumpa taarifa muombaji, mwana maombi ambaye ni Ibrahimu, ndio nilikuja kumpa taarifa wakati anatokewa na wale watu, walikuwa watu watatu, katikati alikuwepo Mungu. Baada ya hapo wawili ndio wale malaika wakaondoka, yule watatu akabaki na Ibrahimu ili amweleze, alafu amsikie Ibrahimu anasema nini. Kwa sababu angalia Biblia inavyosema, kwa sababu nimejua huyu jamaa atawafundisha wanaye waishike njia yangu. Kwa hiyo wanaye ni kuanzia Sodoma na Gomora mpaka mwisho wa nchi, walikuwa wanaye, kwa sababu ndiye alikuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia nimejua Ibrahimu atawafundisha wana. Sasa angalia, alipoomba kwa namba, kosa likaanzia hapo. Alipoomba kwa namba, maana yake aliomba kwa hofu. Aliomba kwa hofu, maana yake hofu ni hii.
Mungu amesema anakuja kutuangamiza, si ndio? Kwa hiyo utalia kwa sababu tunakuja kuangamizwa. Najaribu kukufafanulia hapa ili nayoenda kushuhudia uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamuuliza wakiweko watu 100 utaangamiza, kipi kilimpata? Kilichompata ni ile hofu ya Mungu kwamba kwa nini anaenda kuua. Wakati Esther anapewa taarifa ya kwamba, ngoja nikuonyeshe maombi ya Esther na maombi ya Waisraeli yalipopishana. Waisraeli walikuwa wanaomba kwa hofu, halafu Esther alikuwa anaomba kujua sababu. Mnanielewa nachokisema? Ngoja tusome Esther sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi: basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Sasa angalia huo mstari, afu angalia ule mstari wa 16 unavyosema. Ukianzia mstari wa 15 unasema hivi: basi Esther akawatuma ili kumjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo ukiomba bila kujua unachopaswa kuomba. Angalia, wakati Esther anasema nenda ukawaambie Wayahudi wote ukawakusanye, wako kwenye maombi ya kuombea kifo kiondoke. Biblia inasema hivi, na kila jimbo kulikowasili mbio kulikuweko msiba, wengi wakalala kwenye majivu na magunia wakiomba mauti iondoke. Halafu ghafla wakaletewa mpango mpya wa maombi kwamba mnapaswa kuomba siku 3. Sasa wakiuliza hivi, kwani haya tunayoomba ni maombi gani? Kwa sababu hapa tuko sisi ni siku 3 leo, hatujala hatujanywa, na nguo zetu nzuri tumevua, tumevaa magunia na tuko kwenye majivu na tunaomboleza upanga wa Hamani uondoke. Sasa wewe Mordekai unatuletea elimu gani tena ya maombi kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichoingia ndani? Iliingia hofu ya kifo. Huyu aliyekuwa amebeba hatima ya Waisraeli akakikubali kifo. Angalia aliposema, kama ni kuangamia niangamie. Kwa hiyo niko tayari kuangamia, lakini nijue sababu ya kifo hiki. Sasa akasema hivi, wakati Ibrahimu amepewa nafasi ya kuomba, hofu ilimwingia. Ndipo alipomaliza kunieleza haya mambo, akanieleza hivi, angalia kinachoenda kutokea. Akaniambia maana ya hiyo bendera kuungua moto, kuna njaa inakuja juu ya taifa lile miaka 3.5, miaka 3.5. Lakini ukiangalia kuna mvua inanyesha na watu wanalia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamuuliza, Bwana, kosa letu ni lipi ambalo utatuletea haya? Akasema hivi, kosa la kwanza, kwa sababu nchi imefunikwa na roho ya chuki, ambayo hiyo roho imeanzia kanisani kwa watu wake. Nikauliza, kivipi?
Aliponiambia aliposema, nilipomuuliza kivipi, nikamuona mtawala wa nchi aliyopo akasimama mbele yangu. Aliposimamishwa mbele yangu, nikamuuliza huyu nani? Anataka nini? Akaniambia nimekuletea ili nikuonyeshe kilichoko juu yake. Unajua niliona kitu gani? Kitu cha kwanza niliona ili koo halipo hili, na mwili wake wote umejaa madonda madonda. Nikauliza maana yake, akasema hivi, huyu mwanamke amekataliwa na watu wangu, watu wa nchi wamemsema vibaya na kanisa likanyosha mkono. Akasema niliposema msihukumu, kwa nini mnahukumu? Sasa mimi nikamjibu kibinadamu. Akasema unapomchukia huyu unanichukia mimi niliyemweka hapa, na nimemweka kwa sababu. Ngoja nikuonyeshe Warumi sura ya 13, alinifungulia hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kawaalikeni watu waje. Haya ni maombi ambayo tangu tumeanza kufanya maombi nafikiri hajawahi kutokea. Mtayaona haya nayowaambia. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza nasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamua. Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Angalia mstari unaofuata unasema hivi, ule wa tatu wa pili inasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Ashindanaye na mwenye mamlaka, nao hujipatia hukumu. Sio yule mnayeshindana naye, wewe unayeshindana na huyo. Kwa hiyo hukumu ikija haiji kwa yeye, inakuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu unashindana na agizo la Mungu. Sasa mtaniuliza, sasa mbona hafanyi kama ambavyo inatakiwa? Subiri, ngoja nikuonyeshe. Akaniambia hivi, wakati kanisa linakuja kufunga na kuomba lipate mtu atakayeongoza nchi, nilipowapa hawakuja kushukuru. Sikilizeni, si tuko hapa kuombea nchi, si ndio? Eh? Sasa ngoja naonyesha kosa liliko. Mimi nakwambia hivi, ukiamka asubuhi ukaona mvua imenyesha, juta kwa nini imenyesha. Lakini kwa sababu mnafurahia mvua inanyesha, hamjajua kilichoko ndani yake. Akasema wakati mmepewa mtawala wa kwanza aliyepita, kanisa hamkwenda kushukuru. Kosa lilianzia hapo, likatengeneza gap la adui. Akasema huyu, unamwona huyu, naye hatakaa kwenye hiki kiti, ataondolewa kabla ya muda wake, kwa sababu kanisa limemkataa. Ngoja nikuonyeshe ule mstari unaofuata. Nakwambia hivi, ni heri, yani heri usimame asiondoke, hata kama humpendi. Narudia tena, nasema hivi, ni heri usimame kwa zamu yako asiondoke kuliko aondoke. Wewe unanyosha tu mkono, ah, huyu rais hakuna kitu. Hujui ndani yake kuna nini. Unajua kwa nini Mungu amemweka pale? Anatafuta nini ndani ya kanisa? Biblia inasema msihukumu. Kwa nini nyinyi mnahukumu? Kwani sisi tunamtenda mangapi Yesu na hatuhukumu? Bado anatukaribisha tuendelee kumuomba. Ikiwa mwenye asili wenu ambaye ni Kristo amejaa rehema, nyinyi hii roho ya hasira imetoka wapi? Ikiwa asili yako ni Mungu, Biblia inasema si mwepesi wa hasira. Angalia uovu unaoendelea, halafu rehema zake zimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 4 unasema hivi, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Yesu akaniuliza hivi, kwa nini asiwe mtumishi wa Mungu kwake, awe mtumishi wa Mungu kwako? Yaani huyo mtu amewekwa kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ukimkubali wewe, maana yake anamwakilisha Mungu kwako. Wakati Waisraeli wanasema tunataka mfalme, hawakujua kama wanamkataa Mungu. Alipomaliza kunieleza hayo, akasema hivi, huyu aliyesimama mbele yako amekataliwa, kwa hiyo roho ya chuki imetawala. Akasema siku alipoondoka aliyekuwepo hayupo aliyekuja kuomboleza, ila waliendelea kunilaumu. Wengine wakaingia kwenye makufuru wakisema, hivi kweli Mungu yupo? Kwa nini amemuondoa huyu? Si nyinyi ni wenyeji eh? Kwani hayakusemwa hayo juu ya nchi? Kwa hiyo Yesu akaniambia kwa nini walifanya hivyo? Akasema nilipowapa huyu hawakuja kunishukuru, wakaendelea kuchukia na kulaumu. Kwa hiyo ile roho ikafunika, ikawa roho ya chuki. Haleluya. Sasa akasema dhambi ya kanisa ni kuhukumu, kumhukumu mwenye dhambi, kwa sababu Yesu hakuja kumhukumu mwenye dhambi, alikuja kumwokoa mwenye dhambi. Halafu waliopewa dhamana ya kuokoa wenye dhambi wanaohukumu wenye dhambi. Sasa akasema jinsi ulivyoona hii bendera inaungua moto, maana yake kuna njaa ya miaka 3.5 nayo itakuja juu ya nchi. Akasema watalima. Akaniambia hivi, mvua itanyesha, watalima. Halafu baada ya hapo nitaizuia mvua kabla hawajavuna, ili kila kilichopandwa kife, ili wanung'unike ni wapige. Nasema hivi, hii mvua unayoiona inatafuta sababu. Ndiyo maana tumepewa miezi 12 ya kuomboleza nchi. Msipofanya hivi, sikilizeni. Wakati wa rais aliyekuwepo nilipiga kelele sana, lakini watu waliona kama ninapoteza muda. Nilipita kila mahali, lakini watu hawakupokea, waliona tu kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Nikamwambia huyu mtu nimeambiwa hata dumu kwenye hicho kiti, muombeeni. Wakapuuza, wakasema huyu naye anatafuta hela tu, hiyo ni kiki kiki. Yaani mimi nitafute kiki yaani nitafutie kiki kwenye kanisa. Leo hayupo. Haya, mmepewa huyu naye mmemkataa. Aliponieleza hayo nilitetemeka. Ndipo nilipoona nzige walifunika mazao yote yaliyolimwa. Njaa kila walipokuwa wakiinuka hivi umebaki mti. Sio kwamba hawatalima, watalima na mvua itanyesha, watalima. Kuna mama mmoja simjui, sijui kumuona, simjui, sio anakaa mkoa gani hapa Tanzania. Alinitumia ujumbe juzi, akaniambia hivi, wewe mtumishi, Yesu amenieleza tuomboleze sana, maana nimekusikia kwenye mtandao. Akasema yote uliofunuliwa sasa yanaenda kutimizwa mwaka huu yote. Asimjui hala sijui kumuona, hanifahamu. Yaani mimi yamkini yeye ananifahamia kunionea kwa mtandao, lakini mimi sijawahi kumweka machoni. Na ujumbe huko kwenye simu yangu nitakusomea baadaye. Sasa Mwanza mmepewa dhamana ya wokovu ili Tanzania isikike wokovu, lakini mnaupiga teke. Watumishi, mtaweza kusimama? Zile panga nne nilizoziona zinachuruzika damu hivi, mtaweza kusimama? Kisha niliona kundi kubwa la watu walikuwa wamejifunika huku usoni, mimi sikuwajua sura zao.
Walikuwa wanakamata mtoto wa miaka 2 wanambaka. Yaani wakati huo nchi ilikuwa imechafuka, wanambaka. Wakishamaliza kumbaka wanamkatakata vipande, wanamwacha barabarani kama fungu. Hiyo ndio roho inakuja kama hamtaomba. Sasa kuna mambo matatu yameondoka. Kitu cha kwanza, Yesu akasema kibali cha nchi kimepotea, kimeondolewa kibali. Kwa hiyo nchi haipati kibali. Ndio maana hata vitu, angalieni, yani hata mvua ikija, si unaona inavyokuja na majanga tu. Kibali hakipo, neema imeondoka juu ya kanisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, akaniambia hivi, waambie kitu cha kwanza wanachopaswa kuomba ni kutafuta neema yangu. Mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema ikiondoka, dhambi inaonekana. Ndipo akaniambia dhambi ya kanisa imesimama. Dhambi ya kanisa ni kuhukumu, kama nilivyokuambia. Hakuna wakati ambayo ulipaswa kuomba kama wakati huu. Hakuna wakati ambao unapaswa kucheza kutokucheza kama wakati huu. Kwa hiyo Esther alipopata taarifa ya kwamba upanga uko juu ya taifa zima la Israeli, aliingia kuomba kibali kwanza. Kibali. Wakati anamtokea mfalme anamuuliza haja yako ni nini? Akamuuliza, kama nimepata kibali nitasikilizwa nayo yaomba. Tunaenda sawa sawa? Waisraeli walikuwa wanalia kwa hofu upanga uondoke, lakini haukuondoka. Mpaka huyu aliambiwa hivi, wewe ndiye nani alijua kwamba majira haya umewekwa kwenye hicho kiti kama malikia ili uyazuie haya? Na mimi nakuuliza wewe kanisa, nani alijua wewe leo uwepo nyakati hizi? Nani alijua? Tanzania ni Mungu anaitaka mkononi mwako. Maamuzi ni yako, maamuzi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kunionyesha, baada ya kunielezea ile njaa na namna ambavyo itatokea, na nikamuuliza sasa, kwa nini bendera imeungua? Akasema hivi, bendera ni nchi, inawakilisha nchi, si ndio? Kwa mimi nimekuonyesha moto, njaa si ni kama moto unawaka eh? Njaa inapokuja ndani ya mtu ni kama anasikia moto unamuunguza. Kwa hiyo akasema hivi, ni nchi itakayokumbwa na hilo tendo. Kwa tuombeni Mungu ageuze hii mvua iwe ya kuleta utele, ili kila kitu kisimame. Kwa hiyo lazima kwanza ujitakase wewe. Nikaona kisha nilipokuwa nauliza hayo, nikamuuliza sasa haya mambo yamekaaje? Akaniambia angalia, anayewashtaki ni huyu hapa. Nikamwona Roho Mtakatifu kama njiwa, lakini ana mfano wa sura ya mtu. Akaniambia hivi, huyu ndiye awashtakie wateule. Nikamuuliza kivipi? Akanifunulia Isaya, alafu nikueleze. Isaya 63. Isaya 63 mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 10. Isaya 63 mstari wa 8 unasema, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawana wana wasio na hila, akawaokoa, akawa mwokozi wao katika mateso yao yote. Yeye aliteswa na malaika wa uso wake, yani shetani, akawaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kwa hiyo anayetangaza mapigo tupigwe ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tumekataa kujitisha chini yake. Watu hawataki kuongozwa na yeye, hawataki kusikia. Kwa hiyo nikamwona anaenda kwenye kiti, anasimama, anasema, ulikonituma niwaongoze wawe chini yangu, wamekataa. Haleluya. Ngoja nikueleze kwa nini upanga ulikuja wakati wa utawala wa Esta akiwa malkia. Ulikuja kwa sababu hakutubu dhambi ya Vashti wakati anakaa kwenye kiti. Nasema hivi, wakati ule upanga unatangazwa, Esta hakutubu wakati anakipokea kiti. Kwa hiyo kile kiti kikaanza kumkataa na yeye, kwa sababu Vashti alikataliwa akiwa kwenye kiti. Kwa hiyo Esta naye akakipokea kiti na yeye kikaanza kumkataa akiwa kwenye kiti. Sasa nisikilize. Akaniambia ndivyo huyu mtu kwamba anakataliwa akiwa kwenye kiti, kwa sababu aliyekuwa kwenye kiti alikataliwa kuwa kwenye kiti. Kasoma habari za Daudi na Sauli. Sauli alikataliwa akiwa kwenye kiti, Daudi naye akakataliwa akiwa kwenye kiti. Kasome Sauli wakati ametumwa kwenda kuwaua Waamaleki hakuwaua, Mungu akamkataa akiwa kwenye kiti. Angalia, Daudi akakipokea kile kiti, hakutubu. Kwa hiyo dhambi ya Sauli ikafunuliwa kwenye utawala wa Daudi. Kwa hiyo na yeye akakataliwa na Waisraeli akiwa kwenye kiti. Absalomu akachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kwa kitu cha kwanza, angalia, nimejua ubaridi. Wewe ni malaika, ubaridi, napajua ukaapo na yajua matendo yako, ubaridi. Kwa hiyo kama ubaridi, angalia kitakachotokea juu ya eneo unalokaa halitakuwa na usalama. Kwa hiyo utakapoenda kuomba, si tu kuombea eneo kwanza, tafuta sababu kilichosababisha uingie kwenye kuhukumiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Watu wanaomba, angalia kila kona watu wanaomba, kila mahali sasa hivi watu wanaomba. Sikia, kila mwaka watu huwa wanaombea nchi. Lakini sasa tunataka kujua Mungu kila siku hii nchi anaitangazia uovu tu, kwani hii ndio inaongoza kutenda uovu duniani? Maana yake kila anachokitaka waombee hawajafika hapo. Hicho ndicho anachokitafuta. Yeye hatafuti nchi, anamtafuta aliyoko kwenye hiyo nchi, ndio amegombana naye. Kwa yeye ili amuokoe baadaye, anampigia mahali anapokaa, ndio anakuja kumharibia hapo. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu, Mungu bado tuna nafasi. Ukiharibu nchi ujue kwamba itakugharimu miaka 65 kutengeneza Tanzania kama hii, na yenye upendo na mshikamano na umoja kama huu, na watu wa kutafuta usiku na mchana. Nataka tukaingia kwenye maombi kwanza. Karibuni waimbaji hapa. Nataka tuombe. Kesho nataka tuanze mapema kuanzia saa 3, kwa sababu leo na mambo mengi sana yalikuwa yameingiliana. Moyo unawaza nini juu ya Bwana? Nchi imepokea, imepokea. Ina haja na ndio wimbo tuimbe.
Hakuna wakati tunaokuhitaji kama huu. Umesema nasi kwa vinywa vya kila mtu, lakini masikio yetu yakawa mazito. Kutokusikia kwetu Mungu kumeleta adhabu ambayo tumeanza kuona hata dalili zake. Rabosiki mandalabo ramba ribosa riba ribosa. Mungu rehemu, hata kama hatusikii, hata kama hatusikii, kuna gharama kubwa Mungu ambayo sisi tunaweza tusiweze kusimama wala kuijua, kwa sababu hata hatujawahi kuingia kwenye hilo eneo. Mungu Roho Mtakatifu, umepeleka taarifa juu ya watu wa Tanzania kwamba wamekukataa. Ni Bwana Yesu, ninaomba hicho kibali tena. Mungu uweze kuturehemu sisi wenyewe, uweze kutusamehe sisi wenyewe, hata hao walioko hapa uweze kuwasamehe. Bwana, hata kule kunyamaza kwako, pengine hata wao wenyewe ni mashahidi, wamejikuta wameingia kwenye hukumu mkubwa. Bwana, hata kama wanapoingia mbele zako wanakuwa kama hawasikiwi wanachokiomba, ni kwa sababu umeziba masikio yako, umeziba masikio yako. Maana umesema kwamba wakinitafuta kwa bidii Mungu utasikia. Maana yake tusipokutafuta, maana yake umeziba masikio yako. Unasema utafungua macho na masikio. Mungu, tunaomba hiyo rehema yako ije mahali hapa, maana mahali hapa ndipo Bwana umekubali wewe watu hawa wapate kukulilia, ili wewe Bwana upate kutukuzwa. Mungu, umetoa siku tatu za kwanza ambazo leo tumesimama. Bwana, naomba hiyo rehema na kibali kiweze kusimama juu ya watu hawa, ili hicho kibali Bwana kikafunika nchi, kwa sababu watakaposikia wanachokiomba, Mungu utasikia na sauti ya nchi inachokinena. Mungu, hatuna uwezo wa kukulipa ili uweze kunyamaza. Malipo yetu na sadaka yetu ni sauti zetu na machozi tunayoyalia. Roho Mtakatifu, tunaomba urafiki tena, tunaomba urafiki tena, tunaomba Bwana urafiki tena. Ni kweli kabisa, sisi wenyewe ndiye tumeruhusu hukumu ikapita, watu wa nchi wamekuwa watukanaji bila kujua kwamba sisi wenyewe ndiye tumeruhusu. Bwana, wasamehe hata hao wanawake na wababa hao umewasemesha, lakini hawakutaka kusikia. Hawajui kwamba adhabu ikija ni mtoto wa nani atakayeanzia. Mungu samehe. Watu hawa wana watoto, wamama hawa wana watoto, wababa hawa wana watoto, hana mahali pa kukimbilia. Nchi hii ndiyo Bwana umeitengeneza tangu zamani kuwa makimbilio ya mataifa na majirani zetu. Bwana Baba, umejisazia watu, bado watu wa kuabudu na kukutaja jina lako bado wapo. Bwana, hao ndio sikia wanachokiomba na usikie wanachokililia kwa ajili ya Bwana, maana waliposikia mioyo yao imetetemeka. Bwana Yesu, ninaomba kwa namna ambayo Bwana umeruhusu kuwepo mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zipate kupita kila mahali, kwa sababu Bwana tumepotea, tumetenda uovu mkubwa ambaye Bwana hauwezi ukafikirika wala kukushawishi ukagairi, bali kilio chetu na kukutii kwetu Bwana, watu wa nchi watakuheshimu katika jina la Yesu. Mungu uwasamehe, Bwana uwasamehe, rehema zako zipite, rehema zako zipite ndani yao, maana hizo rehema zikipita Bwana, zikipita ndani yao na nchi inakuwa salama. Hizo rehema Ndani ya watu hawa na Tanzania itajua umesamehe. Bwana, rehema zikianguka juu yetu na wageni walioko ndani ya nchi watajua kwamba wewe Bwana umesamehe. Rehema zako zikipita, kila mtu atajua kwamba umesamehe. Bwana Yesu, roho ya chuki imetawala, hiyo roho Bwana ukaiepushie mbali. Tunahitaji Mungu hatukujua kwamba mtu huyu umetupa wewe, ili sisi tupate kujua kwamba unaweza ukatenda mema, ukatenda na yale ya kupendezayo, hata kama hayampendezi mwanadamu, lakini moyo wako ukikuridhisha wewe, unajua namna ambavyo Bwana unaweza ukawaokoa. Hakuna mahali ambapo utukufu wako unaweza ukadhihirika juu ya utukufu. Ni lazima tuwepo uhitaji wa utukufu, ndipo Bwana udhihirike katika jina la Yesu. Ramanda
Ribasiki, ribo, rika, rasa, ribo, rawasa, ribo, rabasika, raba, mandarabo, rasika, ribo. Roho Mtakatifu, jaa ndani yao, jaa ndani yao. Hatujui kuomba ipasavyo, tusaidie kuomba sawasawa, ukatubebe na kutupeleka kwa Bwana. Tunahitaji rehema, tunasikia kama malango ya rehema yamefungwa. Sauti zetu Bwana hazipenyi kwenye moyo wako. Bwana Yesu, tunaomba tena ufungue huo mlango ili Bwana, ndio maana umekasirika, sio tu kwa wanadamu na nchi, bali mpaka kwenye uchumi wanaomiliki, na penyewe umekasirika. Tunatumia nguvu kubwa, lakini matokeo yake madogo. Bwana Yesu, hata kwenye ibada uwepo wako umepungua. Watu wako Bwana wanakutafuta kwa kupapasa. Bwana, rehema,
wingu la rehema, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, rejea tena,
Roho wa neema. Tumepoteza neema uliotuachia, neema hiyo tumeipoteza, na hakuna mahali tena inapotafutwa, bali Tanzania peke yake ndipo umetoa kibali hicho, hiyo neema iweze kutafutwa. Bwana, angalia kilio chao, hata kama hasira iko kiasi gani, unaweza ukasamehe, hata kama Bwana upanga wako ulikuwa umechungulia, lakini kwa kuwa rehema zako ni nyingi, haujawahi kukasirika milele, bali rehema zako ndizo zinadumu milele. Bwana, ninaomba kwa ajili yako, ninaomba kwa nafsi yangu, ninaomba kwa ajili ya taifa langu, ninaomba kwa ajili ya rais wangu, ninaomba Bwana kwa ajili ya majeshi yaliyoko kwenye nchi na ndani ya mipaka na nje ya Bwana Mungu urehemu. Tunauona uovu umechungulia madirishani, Bwana hayupo, asitukae tena. Kila mtu Bwana anaona ni amani na starehe, lakini ndani yake hakuna amani tena. Bwana, ninaomba hilo wingu likapata kurejea tena, hilo wingu la Roho, ili kila Mtanzania akapate kukuheshimu, akapate kujua wewe kwa Mungu juu ya nchi. Rabaseke rabanda reko sa rebosa. Sikia Tanzania, umepewa miezi michache ili uweze kutengeneza. Bwana amekuijilia tena.
Mungu, hata kama watu wa mjini wamekukataa, lakini wateule hawajakukataa.
Hata kama wageni wamekukataa, lakini wenyeji hawajakukataa.
Simama, hatutaweza kusimama. Hayupo aliyeweza ambaye Bwana uliwahi kutangaza vita na mtu yeyote mwanadamu wenye mfupa wa damu na nyama akaweza kusimama na akashinda. Hayupo aliyeweza kushinda. Uliwahi kupambana na watu maarufu sana duniani wakiwepo wakina Nebukadneza, Bwana hawakuweza kushinda. Uliweza kupambana na watu wenye nguvu waliojaribu kushindana na wewe, lakini hawakuweza kushinda. Hata sisi Bwana, nguvu zetu zimetuishia, hatujui na tunajua kwamba hatuwezi kushinda. Rehema Bwana, wanawake hawa wasamehe, hata yule ambaye Bwana ananitazama mahali popote alipo, Yesu rehemu, hiyo rehema ikapite, roho wa neema akapite, huyo roho wa neema apite ndani yao, apite ndani yao, apite kwa wamama, apite kwa vijana, apite kwa mabinti, apite kwa wababa, apite kwa wahubiri, apite kwa waimbaji, kila sekta na kila mahali, apite kwenye kiti cha rais, huyo roho wa neema apite hapo, apite Bwana kwenye ofisi yoyote, kwenye sekta yoyote, apate kupita hapo, maana wewe Yesu ukipita, rehema zako zitasimama.
Watoto wa Tanzania Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wa kiume na wa kike wa Tanzania.
Mungu, tumeacha nafasi yetu, ni kweli kabisa, tumekuwa vuguvugu, wala si tena. Hata ule uvuguvugu umepotea, tumekuwa baridi, tumekuwa watukanaji, tumekuwa waongo, tumekuwa wasengenyaji, tumekuwa wenye chuki, tumekuwa na hasira, tumeua wengi kwa hasira tulionayo. Hatukujua Bwana, hiyo hukumu imesimama mbele zako, ili hali hiyo Bwana imepelekea mahali ulipotujengea, unataka kupabomoa kwa mikono yako tena. Bwana, kumbuka, ukipabomoa itagharimu miaka mingi, hayupo atakayeweza kuijenga tena Tanzania. Ni wewe peke yako uliweza kuijenga kwa mikono yako, ukaishangilia, ukaiona kwamba ni njema. Bwana, hiyo hasira Mungu ukagairi, uiondoe tena juu ya ardhi ya nchi hii, uiondoe tena juu ya mkoa huu Bwana, katika jina
Yatosha Jehova, tunaomba kibali Jehova, tunaomba kibali kwa ajili ya Tanzania Jehova, tunaomba kibali kwa ajili ya watumishi wako, maana
Mungu, malango yake yamefungwa.
malango ya amani yamefungwa, malango maingilio ya mji huu yamefungwa.
wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni Mungu uwezaye.
Sisi wenyewe tumeilani nchi yetu kwa vinywa vyetu, tumemlani rais wetu kwa vinywa vyetu. Bwana, tumeikataa nchi yetu sisi wenyewe. Na wewe Mungu, shetani anaposimama kutushitaki kwamba tunastahili kuondolewa, sasa tumejua kwamba kosa hilo hatukujua kama ambavyo Bwana sisi tulipaswa kujua zamani. Kwa kuwa hatukujua, tunaomba rehema. Bwana, tumekuwa na uchungu, wengine wanajuta kuzaliwa Tanzania, wengine wanatamani kuweko Tanzania, lakini Watanzania wenyewe hawajajua kwamba umewapa thamani pekee hata mahali ulipozaliwa haujawatunuku kiasi hiki. Mungu uliye hai, ninaomba ukapate kupita rehema zako, waombolezao kwamba wapo Tanzania, waliao Bwana wakawako Tanzania, hata kama unaendelea kufunua haya mabaya yaliyokusudiwa kutokea, lakini Bwana, leo tuko hapa, tumekubali kujitoa sadaka ya machozi yetu ikapite kwenye kikombe chako, ili Bwana, hiyo sadaka ya machozi hiyo ndiyo ikalete haki juu ya mkoa huu, ikalete haki juu ya Tanzania, ikalete haki juu ya kila mahali, ikalete haki juu ya mipaka.
Watumishi wako
Bwana, ninakuomba.
Gairi Jehova, gairi Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tuhurumie Bwana, tumekutenda dhambi. Tuhurumie Jehova, tuhurumie Jehova.
Ya leo imekuwa ni siku ya kwanza ambayo tumeweza kukusanyika hapa, hata kama tulioko hapa ni wachache, lakini tunajua wako maelfu wanaotufuatilia.
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunaomba kibali Jehova, tunaomba kibali Jehova kwa ajili ya Tanzania Bwana.
Ee Mungu, tunajua wako maelfu ambao wanategemea kuwafikisha hapa.
Tunaomba kibali kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba kibali kwa ajili ya Tanzania.
Ee Bwana, kautikise mji huu ili watu wako waliokusudiwa wakapate kuja, wakapate kujua kwamba umepewa nafasi hapa ili uweze kuiponya Tanzania na kulilia nchi hii ya Bwana, na viongozi walioko ndani yake uweze kuwa mikono yako salama, wakawa mikononi mwako salama.
Tunaomba kibali kwa ajili ya Afrika. Tunaomba kibali kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
Ee Bwana, pita kila mahali sisi ulipotuagiza kuweka mahali hapa, tumekutii Bwana. Swala la kuokoa ni la kwako wewe binafsi. Ee Mungu, tunaomba hawa ambao walikusudiwa tangu zamani, hawa ndio Bwana ukawarejesha hapa, wakapate kujua kwamba liko jambo limekusudiwa, wakapate kusikia. Ee Mungu, nakuomba ukapate kuwaleta katika jina la Yesu.
Tunaomba kibali Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania Jehova.
Ninakushukuru kwa neema yako
Tunaomba kibali Bwana.
ambayo wewe Bwana umetupa, kwa sababu umeahidi kwamba kwa kuja
Turehemu Jehova. Asante Mungu kwa kuwa tunasema asante Mungu kwa kutenda kutana na sisi.
hii nafasi ambayo leo umeitoa
Asante Mungu kwa kuwa turehemu Bwana.
mara ya kwanza, ee Mungu, mji huu unaanza kuusikizisha. Ee Mungu, ninaomba utoe tena kibali ili hizo siku zinazoendelea tukawe pamoja na wewe, tusitembee peke yetu. Ee Mungu, naomba hiyo nafasi hata ndani ya watu wako hawa, ili ukawajalie ee Bwana, hata ambao hawajafika ukawajalie kufika, ili nami ee Mungu ukanijalie kunena kila ambacho ee Bwana umekusudia ili kisikike katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kibali kwa ajili ya Mwanza Bwana. Tunaomba kibali kwa ajili ya mikoa yote ya Jehova.
Ninakushukuru kwa sababu umeruhusu kibali hiki.
Tunaomba kibali kwa ajili ya mikoa yote ya Tanzania.
Bwana, pokea sifa na utukufu
Turehemu Bwana. Tuonekanie Jehova.
na heshima
Mungu unastahili Bwana.
kwa neema uliyoitoa.
Asante. Asante Jehova. Asante Jehova.
Yesu, nakushukuru hata kuwachochea watu hawa wakafika hapa.
Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Jehova.
Ninakushukuru hata wao kuwaamuru wakawepo hapa.
Asante kwa ajili ya kanisa la Tanzania Jehova.
Ninakushukuru ee Bwana, watu wa kila sekta, hata walioleta vyombo vyao kwa ajili yako ee Mungu, hiyo neema isiwapite hata wao, hata wale wanaoongoza sifa na wenyewe neema hiyo isiwapite, iwafunike.
Asante kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Asante kwa ajili ya watumishi wa Asante kwa ajili ya serikali ya Tanzania Jehova. Asante kwa ajili ya serikali ya Tanzania Jehova.
Hata wale ambao Bwana wanapiga vyombo hivi ili sisi tuweze kusikika na sauti zetu ziweze kufika kwako, hiyo neema ipate kuwafunika hata wale ambao Bwana waliruhusu kutoa nafasi hii katika nyumba hii na jengo hili, hiyo neema isiwapite.
Tunasema asante kwa ajili ya watoto wa kike Tanzania Jehova. Tunashukuru Bwana, tunashukuru Jehova. Rehemu Jehova.
Ee Bwana, ninaomba katika jina la Yesu.
Zote zilizo na kiu Jehova. Tunaomba Bwana kwa ajili ya roho zote zilizo na kiu Jehova ya kusikia neno lako Bwana, zikapata kulipokea Jehova sawasawa na mapenzi yako Bwana, maana wewe Bwana watujua. Tunaomba ukatuhudumie Bwana sawasawa na mapenzi yako Bwana. Kiu Bwana ya Watanzania wanaotaka kukujua wewe Bwana ikaonekane Bwana, ikaonekane Ajili ya wa Tanzania Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Sio wewe Yesu, tungelikuwa wapi sisi
Asante Jehova, asante.
kama sio neema